Tupo na mzee wa Black and White Lugano Israel hapa Masaki kwa ajili ya kuzungumzia taarifa za kimichezo ambazo zinakuwa zinachukua nafasi kwa hivi sasa. Lugano Israel, habari yako?
Safi, mambo nakuaje?
Nzuri kabisa.
Ya, namshukuru Mungu niko vizuri, na uzuri ambao namshukuru Mungu ni uhai. Hakuna thamani ya yoyote ambayo inaweza kafanana na uhai. Ukiona na magari, hata majumba, magorofa, manini na nini, rudi kwenye swala la uhai ndo kitu kikubwa. Kuna watu ambao wako mahospitalini sasa hivi ni mabilionea, si ndio? Matilionea. Lakini afya inapoteteleka tu wanatamani kuuza hata vitu vyote vinavyowahusu ili wabakie kuwa na uhai. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu amenipa uhai, nina afya. Jina lake lihimidiwe milele na milele, amina.
Amina. Hizo zote ni black and white.
Black and white.
Leo zipo?
Za uhakika haziwezi kukoma na kuisha. Yeah.
Depu, wewe unamtambuaje?
Huyu jamaa kwanza anaitwa Laurindo Dilson Aurelio Maria. Kwenye majina yote hayo nitengeneze AKA inaitwa Depu. Umeelewa? Kwa sababu majina marefu sana huwezi kuya control yote. Unatafuta neno Depu. Kama ilivyo majina ya kaka. Kaka amekusanya kote au nani anaitwa Gaucho. Majina yake yote kaita Gaucho. Sasa tutumie neno la Depu. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatoka pale Angola. Huyu mchezaji ni mchezaji wa aina gani? E bwana, huyu mchezaji mimi sijamuona kwa kumuona akicheza. Niwe mkweli, sijamuona. Mimi si mtu wa black na white. Mimi sijamuona akicheza. Ila rekodi zake mimi zinanitisha. Rekodi zake zinanitisha. Ni mchezaji ambaye timu ya taifa ya Angola, akichezea timu ya taifa ya Angola, katika michezo 18 aliyocheza kashinda, yani magoli aliyoyapata ni 15. Hebu niambie wastani ni asilimia ngapi? Asilimia kama 90 hivi. Maana yake kila mechi ya timu ya taifa ya Angola akipewa kucheza, yeye ni kupiga magoli tu. Magoli, yani mechi 18 una magoli 15. Uogopi? Alafu huyo kocha Pedro Gonçalves ndo alikuwa kocha wa timu ya taifa. Maana yake tumaini lote yeye katika timu ya taifa ilikuwa ni huyo mchezaji wake huyo Aurelio. Usimeelewa? Au tumwite Depu. Moja kati ya kitu ambacho nilikitafuta sana kwa huyu mchezaji kwa maana Depu ni performance yake ya timu za kawaida kwa maana vilabu. Kwanza ameanzia hapo Angola kwenye vilabu, ameanza kuna klabu moja inaitwa Academica Lobito, ambako huko katika michezo 10 alifunga goli hili moja. Anajitafuta hapo, timu ndogo hii. Ikafika tena akapata hapo, anazungumzia 2019 na mpaka 2020. Akaja kucheza mchezo mwingine, timu nyingine mwaka 2020 mpaka 21 inaitwa Recreativo Kala. Sawa eh? Hiyo akacheza michezo 20 akafunga magoli 10. Maana yake kila baada ya mechi moja anafunga goli nyingine. Ana wastani wa nusu, yani kutoka michezo 20 umefunga magoli 10. Hapo na grow. Sasa alipoenda kwenda kufanya kufulu ya kufunga magoli mengi, akaenda kwenye timu inaitwa Sagrada Esperanca, hiyo ya Morocco hiyo. Akaenda kucheza michezo 18 ya timu hiyo, akafunga magoli 19. Simeelewa? Hapo sasa alipofunga magoli 19, timu za Ureno, unajua timu Ureno na Angola huwa na lugha na wanashabiana. Angola wanazungumza Kireno. Kwa hiyo hata mahusiano yao Angola na Ureno ni ya karibu sana. Kwa hiyo Ureno wakaanza kumfuatilia mchezaji. Mchezaji wakaanza kuangalia grafu yake. Nimekwambia mechi ya kwanza anacheza Lobito, michezo 10 ana goli moja, akapanda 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 mpaka michezo 10 na ngapi? 18 magoli 19. Wakasema huyu jamaa grafu yake ni mchezaji mzuri ambaye anakuwa. Wakaanza kumtafuta. Sasa wale wakaanza kumtafuta timu ya Ureno ambayo ilikuwa inamtafuta sasa ni inaitwa Gil Vicente ya Ureno, inamtafuta na timu zingine za Ureno zikawa zinamsaka. Sasa wakati bado dili hawajalivisha vizuri, Petro de Luanda wakamwai Depu faster, wakamchukua kwenye timu. Unajua kwenye mechi kwenye mpira wa miguu ni biashara, ni ya akili. Unaona watu wanamtaka sana, wakamuwai kwa sababu iko na ushawishi. Mfano mchezaji ambaye anacheza labda Anacheza labda Mtibwa Sugar au anacheza timu kubwa kubwa zingine, mfano Singida Big Black Stars au timu gani. Kuna timu zingine Ulaya zinamhitaji hazijakamilisha dili, afu Yanga na Simba wakaliwahi ile dili pap. Au ni mfano wa nani? Ni mfano tuseme, naweza kusema ni mfano wa Mzize ilivyotokea. Unajua Mzize alitakiwa aende Hispania, eh? Yanga wakamuwai. Ili inafanana na Depu mwenyewe jinsi ilivyokuwa. Sasa timu za Ureno zikawa zinamhitaji huyo mchezaji nyingi nyingi, ikiwemo Vicente ambao baadaye wakaja kumchukua sasa. Wale Atletico de Luanda wakamvuta, wakamsajili. Hapo nazungumzia ni 2023. Sawa eh? Bani maana baada ya msimu tu ndo akawa amefanya vizuri 2022, 2021, 23 alikuwa ndo hapo Sagrada Esperanca. Sasa 2023 ndo akaingia Petro de Luanda. Muda huo huo ili ujue kwamba timu za Ureno kweli zilikuwa zinamtaka Depu. Msimu huo 2023 kacheza msimu nusu msimu, yani miezi 6. Ureno wakamhitaji. Ndio hiyo Gil Vicente wakamhitaji, akaenda kujiunga na hiyo timu. Sasa alivyoenda kujiunga na Gil Vicente, kwanza alivyocheza na Petro de Luanda, alicheza tu michezo 5. Akafunga magoli haya mawili. Sio wastani mbaya, michezo 5, magoli haya mawili. Msimu wa miezi 6 tu. Manake mchezo wenyewe ilikuwa michache. Ndipo akaenda kujiunga na timu ya Ureno, ambako sisi kama ingekuwa ni hapa Tanzania mchezaji kaenda Ureno, yani katoboa. Umeelewa? Akajiunga na Gil Vicente ya Ureno ambako alicheza michezo 24 akafunga magoli 3. Maana yake yale mazingira yalikuwa magumu sana yeye kuonyesha uwezo wake na nini, unapobadilisha mazingira uliyokuzoea na vitu kama hivyo, kwa na changamoto nyingi. Sasa pale Gil Vicente wakamtoa kwa mkopo, wakasema bwana nenda Serbia. Walivyomtoa wakaenda, alivyoenda Serbia akaenda kucheza michezo 21. Striker la magoli michezo 21. Akazunguka round about. Si unanielewa nikisema round about, alizunguka round about, unanielewa?
Mimi naweza nikakuelewa, lakini anayekutizama hakuelewi.
Hakufunga goli lolote, alipata 0. Yaani alikuwa na 0 kwenye magoli. Wale jamaa wakasema hii inakuwaje hii? Wakasema hebu tumuuze tu. Sasa kuna timu ambayo iko Poland, wao walikuwa wanamfuatilia rekodi zake kutoka alikotokea, kutoka alipotokea Angola. Wakasema tunamhitaji huyo mchezaji, pamoja kwamba hajafanya vizuri, tunamhitaji huyo mchezaji kwa sababu pia atatamani sikashuka. Wakamchukua, akajua sisi kwetu ataenda kufanya vizuri. Hakuwa na wakati pia mzuri alivyoenda Poland. Kuna timu inaitwa Radomiak Radom FC. Umeelewa? Akaenda kule katika michezo 9 kafunga goli hili, goli hili, lakini kocha wa Yanga Pedro Gonçalves anasema namhitaji ule mchezaji. Unawezekana ukaanza kuhoji mchezaji goli moja current performance katika michezo 9 itakuwaje? Unaweza ukajiuliza, rudi tena kwenye wakati huko na michezo 21 akiwa pale Serbia, katika michezo 21 hajafunga goli lolote, inakuwaje? Wale jamaa wamerudi kuangalia rekodi zake. Sasa kocha mwenyewe huyu wa Yanga Pedro Gonçalves akiwa anaifundisha timu ya taifa ya Ureno, ndicho ambacho amekisimamia. Yani current performance inamkataa akiwa yuko Radomiak hiyo ya Poland. Umeelewa? Lakini wanasema fomu yake inamkataa, ila kuna fomu na class. Class yake inambeba. Sasa class yake nayo inambeba kivipi? Sasa hapo ndo nije nikueleweshe. Wakati akiwa Angola alikuwa na performance nzuri. Alivyoenda kule ameshuka, si ndio? Sasa kocha alikuwa naye kwenye timu ya taifa. Nimekuambia kwenye timu ya taifa katika michezo 15 ana magoli mangapi? Katika michezo 18 ana magoli No. Hiyo unazungumzia, huyo unazungumzia wakati yuko Granada. Sio hiyo. Hii sasa yuko kwenye timu ya taifa ya Angola ambako ana michezo 10, katika michezo 18 ana magoli 15.
Ya Angola.
Achana na ile 18 kwa 19 ya klabu. Hii ni ya timu ya taifa. Michezo 18, magoli 15 ya timu ya taifa. Depu amemconvince kocha Pedro Gonçalves kwamba huyu akirudi tena Afrika, licha ya kwamba anacheza Ulaya, akirudi Afrika atakuja kuleta kitu cha kidini cha kitofauti. Atarudi na confidence, atakuja na uwezo ule ambao alikuwa nao. Ameiangalia Yanga anachohitaji kwenye mashindano ya kimataifa. Huyu akiwa na timu ya taifa, mashindano mbalimbali. Na nikwambie kwenye mashindano ya COSAFA, sawa, ambayo yamechezwa 2025, huyu alikuwa mfungaji bora. Umeelewa? Ingawaje kwenye timu ya taifa ya Angola hajaitwa, ni kwa sababu ya performance ya huko anakocheza kwenye klabu haiko nzuri. Si unaelewa? Lakini class iko pale. Kwa hiyo mwalimu anamleta huku. Kuna baadhi ya watu wanaweza na maswali machache kuhusiana na Depu. Depu mbona huku anakocheza Poland katika michezo 9 ana goli 1? Alipotoka Serbia katika michezo 21 hajafunga goli lolote. Unatuletea nini Jangwani? Mimi naambia mwalimu Gonçalves kuna kitu amekiona kwa mchezaji huyu. Nenda kwenye rekodi ya timu ya taifa utaona ndiko ambako ukamfundisha, anajua na potential. Ukiangalia kabla hajajiunga na Atletico de Luanda, utaanza kujua wakati anacheza na Granada ile inaitwa hiyo timu ambayo ilikuwa anacheza nayo, sawa, ambayo ilikuwa anaichezea inaitwa Sagrada Esperanca, ambako alikuwa na magoli ngapi? 18 kwa 19, michezo 18 magoli 19. Hicho ndicho ambapo mwalimu akikibeba sasa. Pedro Gonçalves anasema Yanga hapa atakuja kuongeza kitu. Si unanisoma vizuri? Kwa mimi ukiniuliza kwamba Yanga wamepata, kama usajili huu utakamilika wa Depu utakuwa ni usajili wa aina gani? Mimi nakwambia Yanga kwa asilimia nyingi wamekula kete muhimu. Umenelewa? Au unasema wamelamba dume. Kwa Depu Yanga wamelamba dume. Tena dume ambalo uhakika wa kufunga magoli ni mkubwa. Ukiangalia tu statistics zake, rekodi zake, yani inakupa picha tu kwamba kapitia tu maisha magumu huko Ulaya, lakini akirudi hapa Afrika akipata game time. Huyu walikuwa anamzungumzia kuhusiana na mchezaji ambaye ameondoka Yanga, nani huyu? Kutoka alikuwa Afrika Kusini. Anaitwa nani kutoka nani ambaye ameondoka, watamsahau manake. Boyeli, Andy Boyeli. Yaani kuondoka kwa Andy Boyeli kuja kwa Depu, watakuwa Yanga wameadvance pakubwa sana kutokana na uwezo ambao yuko nao Depu. Kwa mimi binafsi ninaona kama Yanga watamtambulisha Depu ndani ya Yanga, Yanga kutoka stage ambayo alikuwepo kwenye mashindano, sasa hivi si yuko kwenye makundi, si ndio, ya Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Depu anaweza kaisaidia hii Yanga ikawa na uhakika wa kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa uwezo ambao nikiona mimi mwenyewe ananiogofia. Ingaje Ulaya inaonekana ameteteleka, lakini kwenye rekodi hizi za timu ya taifa, kwenye rekodi hizi za timu ambazo kabla hajajiunga na Atletico de Luanda, Esperance de ambayo amecheza, inatisha mzee. Ni mchezaji mzuri, Yanga atakuwa amepata mchezaji mzuri. Kama ndo atakuwa amemtambulisha Depu, Yanga ni hivi.
Shukrani sana mzee wa Black and White.
Na ndo maana kabla hujamaliza, kama hatujafunga, na ndo maana kocha alikosa amani kabisa. Kocha wa Yanga alikosa amani ya walipoonekana kama uongozi wa Yanga hautaki yani kama au push kumsajili Depu, alikosa amani. Alijua naweza nikafukuzwa hapa, lakini nilikuwa na sababu ya kufanya nini, ya kutengeneza heshima nikiwepo hapa. Alivyoonekana amenuna tu, kusema baba, tunakuletea huyo mchezaji, ngoja tuangalie uwezekano.